A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Wassalatu wassalam ala al-Mustafa Sayyidina Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, juzi tulikuwa na darasa ambalo darasa hili tulikuwa tukizungumzia viumbe watano ambao tunapokutana nao basi Mtume kuna kitu katufundisha kupitia katika viumbe hawa watano. Tukaanza na kiumbe mjusi. Tukazungumza kwamba mjusi ni kiumbe mwenye madhara makubwa, na popote utakapokutana napo inajuzu kumuua. Yani hutakiwi, yani utakapokutana naye ni kumuua. Yallah, mjusi. Hayo ndiyo mafunzo ya Mtume Muhammad. Ama tunasema viumbe kama hawa wanatakiwa waishi kwao katika mapango na majabali na mambo kadha wa kadha. Lakini kama ikitokea kiumbe huyu kaja katika makazi yetu, basi ukakutana naye popote pale, sebleni, chumbani, sijui uani, yani popote pale, hakikisha unamalizana naye asiwepo tena, kwa sababu ukimwacha atakwenda kuzaliana na kuzaliana na watakuwa wengi na wanaweza wakakusababishia matatizo katika nyumba yako. Kuwepo wadudu hawa katika nyumba ni nuksi, ni gundu, ni mikosi. Haifai kukaa na wadudu kama hawa. Mbali na kwamba wana sumu au wanaweza wakakudhuru na ukapata matatizo, lakini bali pia wao wenyewe si viumbe salama kwa aina ya nuksi, ni mikosi na mambo kadha wa kadha. Sasa walillahi alhamdu, leo tena tunakwenda mnyama wa pili ama kiumbe wa pili ambako naye tutamuelezea mfumo wake na jinsi Mtume anavyomsemea, anamsemea vipi. Kiumbe wa pili tunakwenda kutazama kwa mujibu wa hadithi za Mtume. Yaani mimi binafsi huwa sipendi kuleta vitu ambavyo vya kichwani, nikaja nikakuletea tu hapa nikakwambia hivi na hivi, Uislamu unataka hivi. Haya, ukinihoji sawa, pengine ninaweza nikasema kwa sababu najua kimeandikwa sehemu gani, lakini raha ya jambo ni kumuelezea mtu alafu na kumpa reference atakipata sehemu gani. Yallah, ujue sometimes watu huwa wanashindwa kumuelewa sana Muhammad Bachu. Muhammad Bachu, mimi binafsi kuna baadhi ya vitu huwa ananifurahisha, lakini kuna baadhi ya vitu huwa ananikera. Lakini yani usizungumze kitu ambacho hakipo, zungumza kitu kilichopo kwa mujibu wa vitabu vya hadithi, aqwalul ulama, na vitu mbalimbali ambazo zimethibiti. Sio useme tu vitu vinavyotoka kichwani. Hivyo ni visa vya Mayahudi, mambo ya Kiyahudi tusiyalete katika dini. At least basi bora utoe mifano inayoendana na wewe. Mfano, tunaye shekhe wetu kipenzi Sheikh Walidi Al-Hadi, huwa anatoa mifano mingi sana ya maisha yake. Wallahi, Sheikh Walidi akifundisha darasa usipomuelewa, basi wewe sidhani kama kuna mtu utamuelewa. Anafundisha darasa kwa mifano, yani anaweza akatoa mifano mpaka ukajisikia raha. Sasa vile ndio inavyotakiwa.
Jitolee mwenyewe mifano, mara sio nilipokuwa na Sheikh Muhammad Ayubu ilikuwa hivi. Yani ana mifano mingi, na huo ndio ufundishaji. Sio mtu unafundisha tu qala rasul qala Allahu ta'ala, si aqwalul ulama wanasema hivi. Yani lazima uwe na mifano ili watu wapate kuelewa kile unachokufundisha kiendane na mifano, watu wakuelewe vizuri, na huo ndio ufundi wa kuelimisha. Sasa mifano na visa viwe ni vya kwetu wenyewe. Ndio maana Sheikh Walidi baadhi ya visa akivitoa anakwambia rawahu shekhe wangu, yaani hichi hakipo kwenye kitabu chochote, nimekipokea tu kutoka kwa mashekhe, nimehadithiwa. Anakuwa wazi kabisa, na haya ndio maisha, huu ndio wema na huu ndio ufundishaji. Sasa ndugu zangu, katika siku hii ya leo insha Allah, hebu twende tukamtazame kiumbe huyu. Kiumbe huyu namba 2 ambaye si mwingine bali ni kiumbe panya, alfar, panya. Naye anamuelezea vipi Mtume kiumbe huyu panya. An Aisha radhiyallahu anha anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Aisha mke wa Mtume huyu, radhi za Mwenyezi Mungu na amani zimuendee, amesema akiyanukuu ya kutoka kwa Mtume. Anasema Mtume kupitia Aisha, khamsu minad-dawabi kulluhunna fawasiq, viumbe vitano, viumbe vitano hivi viumbe ni mafawasiq, viumbe vibaya kabisa, havifai katika kuwa karibu navyo. Ukisikia mafawasiq manake ni kiumbe kitu kibaya, chenye ufuska, uchafu, ubaya. Alfawasiq manake ufuska. Viumbe hawa wamewekwa katika kundi la ufasiq. Sasa akasema ya kwamba yuqtalna fil haram, viumbe hawa hata kule haram pia wanatakiwa wauawe, sio nyumbani kwako tu peke yake. Hata ukienda Maka kuhiji ukamuona panya eneo lile, sheria inakuruhusu umuue. Wakati huo kumbuka ya kwamba Maka hauruhusiwi kuua kiumbe chochote, lakini kuna viumbe maalumu vitano ambavyo venyewe vimeruhusiwa kuuliwa pale Maka. Pale pale haram vimeruhusiwa kuuliwa. Ukutane na njiwa, sijui ndege gani, sijui nani, au wote waache. Ukiua umejitafutia matatizo. Lakini viumbe hao watano hata ukimkuta pale Maka unaruhusiwa kumuua. Mmojawapo ndo tumemzungumzia mijusi, wale unaua, yallah. Lakini pia hawa viumbe panya, wapo watu panya, panya hafai. Mtume anamkataza kuwepo katika nyumba yako. Ukiwa na panya mmalize, muue. Panya anaweza akakuletea maradhi ya milipuko. Panya anaweza akakuletea ushirikina. Panya anaweza kukusababishia kuingia vidudu wabaya zaidi kama nyoka na wengine, sababu nyoka huwatafuta panya. Akiwakuta wapo nyumbani kwako, basi huingia kwenda kuwaataki kwa ajili ya kuwapata na kuwameza. Panya ni kivutio cha nyoka na ni kivutio cha wadudu wengine wengine, lakini panya ni mdudu ambaye anasababisha maradhi ya milipuko. Panya wanasababisha ushirikina na uchawi. Panya wana mengi katika mengi. Panya. Hivyo ukikutana na panya nyumbani kwako, hakikisha unammaliza. Na wala hakuna serikali inaweza kusema oh, msiue panya kwa sababu ni mali ya asili. La, Panya ukikutana naye porini, wale wanaitwa panya buku, panya pori, sijui panya buku, si ndo wale wa nyumbani, sijui ni wale wa porini. Ukikutana na panya porini, basi huyo achana naye, kwa sababu yupo kwake katika mazingira yake. Lakini panya akija kwako, huwa hastahiki kuwepo kwako. Sasa ikiwa Mtume anakwambia uue panya nyumbani kwako, sipati picha wale ndugu zangu wa Makonde kule Mtwara, sijui na sehemu zingine wanaokula panya. Yaani kama kukaa naye tu katika nyumba unatakiwa usikubali umuue. Je, kumla inakuwaje? Ndugu zangu, mnaokula panya ni haramu, haifai kula panya. Kama Uislamu haumtaki hata kuwepo nyumbani kwako, maana yake kumla ni hatari zaidi. Kwa hiyo usile panya ndugu zangu. Uislamu haumtaki panya, haumtaki aishi katika mazingira yetu, hautaki ushirikiano wetu sisi na panya. Mbuzi wamejaa, kuku, si samaki, wewe mpaka uende kula panya. Sasa basi, walillahi alhamdu, nafikiri hayo ndio mafunzo ya Mtume. Hatutakiwi kuwa karibu na panya katika majumba yetu. Panya wana maudhi na wanakera, panya wana shida nyingi sana. Lakini pia twende tukaendelee kumsoma wanawachuoni wanasema nini wenye kufasiri hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Imam an-Nawawi fi sharhi sahihi Muslim, amesema Imam Nawawi amesema Imam Nawawi katika sharhe ya Sahihi Muslim. Sikiliza Imam Nawawi anasemaje juu ya panya, kiumbe hatari kabisa. Lakini Imam Nawawi amezungumza katika kitabu cha sharhi ya Sahihi Muslim, kitabu juzuu ya 8. Sio kaanza kuhangaika wapi wapi, juzuu ya 8 ukurasa wa 113, kwa wale wenye kupitia, wale wasiokubali jambo mpaka wakalikague, wahakiki kama lipo kweli, nendeni mkalikague. Aidha, wale wenye kutembea na maktaba kwenye simu, nenda katika simu yako ya mkononi, andika Almaktabatu Shamila. Maktabatu Shamila, ingia pale, utakutana na kila aina ya kitabu unachokitaka duniani, utavikuta pale, kasoro vitabu vyetu tu vile vya tiba, vitabu vya uganga hivyo tena zile sijui Imam Ghazali sijui nini hivyo, kuvikuta ni ngumu, lakini vitabu vya kielimu utavikuta, hadithi na kadha wa kadha. Almaktabatu Shamila. Niliwahi kuelekezwa na rafiki yangu anaitwa Omari Almas au Omari Msomali maarufu, mwanafunzi mwenzangu huyu. Sisi tumesomeshwa na Wamasri baada ya kusomeshwa na Sheikh Juma Hassan Mpondo chini ya usimamizi wa Sheikh Isa Simba, na baadaye kuja kusomeshwa na kina Sheikh Subki, kina Sheikh Alhadi Umar, kina Sheikh Adam Ahmad, na kumalizia kwa Sheikh Yahya bin Hussein, Sheikh Yusuf Subki. Kusoma kwa mashekhe wengi na baadaye kwenda kusoma kwa mashekhe wa Kimasri. Kwa hiyo Omari aliwahi kunipa kitu hichi kwamba unapotaka vitabu ingia Maktabatu Shamila, usihangaike, download katika simu yako Almaktabatu Shamila. Huko ndiko mimi mwenzenu ninapoogelea na vitabu. Mimi wala sipate tabu, ukija kwangu hivyo vitabu hata sina vingi, havieleweki. Kabati yangu ya vitabu mimi inanifikia kwenye kifua changu nikisimama, ndio kabati yangu ya vitabu. Sina vitabu vingi. Kuna majumba ukienda kabati unakuta mwisho wa ukuta mpaka mwisho wa ukuta, ukiangalia juu mpaka kwenye bati mwisho kabisa kwenye gypsum kumejaa vitabu. Anapotaka kutoa vitabu vya juu mpaka aweke ngazi ndo akachukue kitabu cha juu.
Unaona bana. Lakini pengine vitabu vyote hivyo pia na mimi ninavyo, lakini natumia Al-Maktabatu Shamila. Sasa twende tukamwone Imam Nawawi anasemaje katika ukurasa wa 113 juzuu ya 8, anasema wa amma al-fa'aratu fasumiyat fuwaisiqat likhubthiha wa idhaiha. Allahu akbar. Wa amma al-fa'aratu fasumiyat fuwaisiqa likhubthiha wa idhaiha. Ama huyu panya kuingizwa katika kundi la kuitwa fuwaisika. Tumesema fuwaisika ni kiumbe ambacho kibaya kabisa, hakifai. Sasa panya kaingizwa katika viumbe hawa fuwaisika, na huyu fuwaisika panya kaingizwa kwa sababu ya jeuri zake, kero zake, shida zake, maudhi yake na tabu zake. Lakini pia kubwa zaidi likhubthiha, kwa sababu ya uovu wake. Panya ni muovu, ana uovu wa kusababisha ushirikina, ana uovu wa kusababisha maradhi, ana uovu wa kusababisha vitu mbalimbali. Panya anaweza akakusababishia hata kifo. Panya ndio maana naye kaingizwa katika kundi la fuwaisika. Lakini wahiya min alhayawanati almu'dhiyati allati yandubu qatluha fi kulli makani. Anasema mwanawachuoni huyu Imam Nawawi kwamba naye ni katika wanyama ambao almu'dhiyati allati yandubu qatluha fi kulli makani, ambapo huyu ni katika wale wanyama wenye shida, wenye hatari, wanyama wabaya, wanyama wenye madhara. Kaingizwa katika wanyama wenye madhara, lakini wakasema yandubu katluha fi kulli makan, inastahiki na inapaswa kumuua popote pale utakapomuona nyumbani kwako. Chumbani ua, sebleni ua, hata kama kajificha store kamuue, yuko si uani kamuue. Maana kuna mwingine atasema, oh, mimi panya kwangu hawakai ndani, ila tu wanakaaga nje ya nyumba yangu. Waue, wanaweza wakakuletea shida. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama unabisha waache, siku akikuletea shida tusijuane, tuishakufundisha. Sasa hebu twende tukamtazame mwana wa chuoni mwingine. Qala Ibn Hajar fi Fath al-Bari. Ibn Hajar fi Fath al-Bari amesema huyu Ibn Hajar katika Fathul Bari, juzuu ya 6 ukurasa wa 142, no 146. Hizi 6 na 2 katika maandishi ya Kiarabu huwa zinafanana fanana, unaweza ukazichanganya. Anasema huyu mwana wa chuoni Ibn Hajar al-Asqalani, no Ibn Hajar al-Asqalani ya anasema wa innama khussat hadhihi al-khamsu bidhikri likathrati ifsadiha, ya kwamba wanyama hawa wametajwa ni wanyama wenye kuuawa kwa sababu ni wanyama wenye madhara mengi sana. Wana madhara mengi sana, madhara ya kimaradhi, hata ushirikina wanaingia katika balaa hilo. Lakini akasema wataakudi lidhni fi qatliha, Na ikatoka idhini ya kuwaua kwao hawa wanyama kwa sababu ya hao mauzi yao. Ndio maana imetoka idhini kwamba wauawe popote pale wakionekana nyumbani, waue hawa wanyama, si wanyama wema. Lakini anaendelea kusema mwana wa chuoni Ibn Hajar al-Asqalani, wa illa fa kullu mu'dhi yuqtalu. Anasema lakini pia kila mnyama mbaya ambaye ni hawa fuwaisika au nje ya hao, lakini mwenye madhara, kila mnyama mwenye madhara anatakiwa auawe. Yani sheria iko hivi, kila mnyama mwenye madhara auawe. Lakini usiende porini kwenda kuwaua, huko ni kwao. Mnyama mwenye madhara akiwa katika maeneo yetu hatutakiwi kumwacha, tunatakiwa tumuue. Mfano wake sasa ndo akasema kalhayatin, kama vile nyoka, wadhiibi, na mbwa mwitu, wanahawihima, na mfano wa hao, wanatakiwa wauawe. Mbwa mwitu katoka porini huko. Mbwa mwitu kawaida yao wao ni mapori, wanaishi porini. Sasa mbwa mwitu akitoka porini akaja mjini, muueni huyo, hafai, atakuja kuwaletea madhara. Hayo ndo maelekezo ya Mtume. Kama haiwezekani kumuua, mkamateni mumpeleke porini. Lakini vile vile nyoka mkimuona katika majumba yenu, katika mazingira yenu, muueni. Ikiwa inawezekana, mkamateni.